Baada ya kuzuru miradi hiyo, Ndeti amesema huenda ikakamilika mwishoni mwa mwaka huu. Amesema ujenzi wa nyumba za serikali pamoja na mradi wa EPZ wa Bachuma ni miongoni mwa miradi iliyopewa kipaumbele.
Blocks hapa ukiangalia hii ya juu already imemalizwa, is at 98%. Hizi za chini mkiziona hapa they are at about 70 58%, ziko 58% to completion. Na vile tumekubaliana, and what we also going to discuss further in the office, ni kuhakikisha pande hii kwanza, hiyo tumekubaliana, pande hii tumalize, septic tank imalizwe, tank za maji zimalizwe, ndio watu waweze kuoccupy nyumba pande hii, hizi zingine zikiendelea.
Kwa mujibu wa Ndeti, mradi wa nyumba za serikali hapa Voi umefikia asilimia 98 ili kukamilika. Amesifu kazi ya mwanakandarasi anayeendesha ujenzi huo.
Huyu tumeona anafanya kazi systematically. How? Amesema achukue block moja aimalize, akiendelea na hizi zingine. Once he finishes this upper side, at least these houses will be able to be occupied. Na tena asonge kwa hizi zingine.
Naye mhandisi Muriuki aliyeandamana na Ndeti amesema nyumba hizo ziko na vyumba vya kutosha kwa wale watakaopata bahati ya kuishi ndani.
Tuna nyumba maisonette 3 bedroom with servant quarters, nyumba 11. Hiyo ni phase 1. Na hapa chini tuko na blocks tatu za 3 bedrooms flats na ziko nyumba 36 in total.
Nikiripotia runinga ya K24 kutoka Voi, naitwa Joel Mburia.